Chama cha siasa cha mrengo wa kulia AfD kinapinga uhamiaji, Uislamu na tofauti za imani na tamaduni hapa nchini Ujerumani. Chama cha AfD kina ushawishi, uzalendo na siasa kali huko mashariki mwa Ujerumani. Mojawapo ya ngome ya chama hicho mashariki mwa Ujerumani ni jimbo la Saxony-Anhalt, mfano wa mji huu wa Querfurt. Kipi kinakifanya chama cha AfD kuwa maarufu mashariki mwa Ujerumani? Querfurt ni mji mdogo wa kitalii. Moja ya majengo ya karne za kale zimepatikana katika mji huo ambao ni tulivu na usioshuhudia uhalifu. Mwezi uliopita ulikuwa ni mwezi wa kampeni ya uchaguzi. Hans Thomas Tillschneider amewakilisha chama cha AfD kwenye uchaguzi wa udiwani na bunge la jimbo la Saxony-Anhalt. Theluthi moja ya wakazi wa Querfurt walikipigia kura chama cha AfD kwenye chaguzi zilizopita. Tillschneider alipata ushindi wa kura kufuatia ujumbe unaopendwa na wengi kwenye mji huo.
Wir würden die kostenlose Kita einführen, wir würden das kostenlose Schulessen einführen, wir würden eine Abschiebeoffensive starten und sofort alle Geduldeten abschieben.
Tutaanzisha mpango wa uangalizi wa watoto na chakula cha mchana shuleni bila malipo. Tutaanzisha pia jitihada za kuwatimua mara moja wahamiaji wote ambao hawana vibali vya kuishi. Ahadi na sera za kupinga wahamiaji zinaungwa mkono sana hapa. Tukichukua mfano wa wageni, wageni wana haki maalumu hapa kuliko sisi Wajerumani, na hiyo siyo sawa. Hisia kama hizo kuhusu wahamiaji na wakimbizi zimetuama kwenye mji wa Querfurt, licha ya kwamba hakuna wageni kwenye mji huo toka historia ya Ujerumani Mashariki. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani ilikuwa ni nchi tofauti na Ujerumani Magharibi hadi mwaka 1990 na ilikuwa ni utawala wa kidikteta wa kisosialisti. Uhamiaji ulikuwa nadra sana. Raia walifanikiwa kuipindua serikali ya Ujerumani Mashariki na kuchangia muungano wa Ujerumani, lakini uchumi na miundombinu ya kijamii huko Ujerumani Mashariki vilidorora.
Wir haben in den letzten 25 Jahren erleben müssen, dass viele junge Menschen, die sehr mobil waren, die auch Ideen hatten für die Gestaltung ihres eigenen Lebens, Ostdeutschland verlassen haben, aus sozialen, ökonomischen und kulturellen Gründen.
Miaka 25 iliyopita tulishuhudia vijana wengi waliokuwa na bidii na waliokuwa wanafikiria kubadili maisha yao wenyewe. Waliamua kuondoka mashariki mwa Ujerumani kwa sababu za kijamii, kiuchumi na za kitamaduni. Na wale waliobaki hapa, ijapokuwa wale wa kizazi kipya, wameonyesha hisia za woga na ambao huenda wakawa na misimamo mikali, na ni hao ambao chama cha AfD kinawalenga.
Und dass diejenigen, die hier geblieben sind, auch in der jüngeren Generation eher diejenigen sind, die sich artikulieren, und die sind dann eben auch für die AfD erreichbar.
Chama cha AfD kinawavutia vijana hao, kikiwaambia chama hicho kitatatua matatizo yao. Wanatumia maneno rahisi kwa suluhisho rahisi, lakini vitendo vyao ni tofauti. Tillschneider alitumia lugha za vitisho dhidi ya wapinzani wake. Siku moja tutakapoiongoza nchi hii, ninawaahidi kwamba hao majambazi watafikiria kitu kingine na kutakuwa siku mpya kwa ajili yenu. Wapigaji kura wa AfD hawajali misimamo mikali. Wanachokitaka wao ni chama ambacho kinatupilia mbali kile Ujerumani inachokitaka, yaani jamii iliyo na utamaduni tofauti.
Das würde bedeuten, dass wenn die AfD an der Macht beteiligt wäre, beispielsweise die Rechte von gesellschaftlichen dass die kulturelle Diversität in der Gesellschaft abnehmen würde.
Hiyo inamaanisha ikiwa chama cha AfD kitachukua madaraka, haki za walio wachache zitakanyagwa na tamaduni tofauti za jamii zitapungua. Walio wengi huko mashariki mwa Ujerumani hawataki hilo. Kwa sasa mpiga kura mmoja kwa watano amekipigia kura chama cha AfD, na hiyo licha ya misimamo mikali ya chama hicho.